So I would like to warmly welcome my very good friend and member of STEM Board, longtime brother in Tanzania, John Pallangyo, for a historic day of opening a container that just arrived 2 weeks ago to help his people and the people of Tanzania.
Thank you, sir. Yeah. Yes. Yeah. Thank you so much, Dr. Steve Meyer.
Thank you so much for that, John. Well, let's be like Christmas.
Thanks.
We'll open the container, we'll take some pictures. Dr. Elias, can you come and explain to our friend how much just this one box means to you and how much?
Yes. Swahili or English?
Yes, Swahili is fine.
Yeah, Swahili is good.
Okay. Tunawashukuru sana STEM kwa kuendeleza urafiki ambao tuliuanza mwaka 2017 baada ya ajali ya watoto wa Lake Vincent. Steve pamoja na STEM pamoja walichukua watoto na kusimamia matibabu yao, na urafiki wetu umetuleta hapa leo kuweza kupokea vifaa hivi kwa ajili ya huduma ya mifupa na ajali Mount Meru Hospital. Vifaa hivi ni vya gharama kubwa, millions of dollars, na sisi tunaahidi kuvifanyia kazi na kuwatumikia wananchi, kuwatibu waweze kutembea na kuzalisha kwa ajili ya taifa letu.
We know that everything begins and ends at the top, especially in Tanzania. And from the Miracle Kids to this container, we know that everything has to be facilitated and approved by the person at the top. And so Dr. Magufuli was supportive and helped with the Miracle Kids. If it wasn't for his assistance, the Miracle Kids may not have even survived. And I can guarantee that little Doreen would never have walked. And so the container, working with the TRA and the local people, yourself, the DMO, everyone, we look to the top and say thank you to the very top, Dr. Magufuli from CCM, for making this kind of collaboration and many, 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 many more collaborations in the future go smoothly for the welfare and the well-being of the people of Tanzania.
Asante sana. Nakushukuru sana Dr. Steve kwa maneno yako mazuri, lakini zaidi nakushukuru kwa huu msaada. Mimi hapa ni kama mlivyoambiwa ni mjumbe wa bodi ya STEM. Kwa hiyo nilishawishi huu msaada upatikane. Lakini pia nimekuja hapa kwa niaba ya wananchi wa Arumeru Mashariki, kwa kuwa mimi ni mbunge, nilimaliza muda wangu, lakini bado niko kwenye kinyang'anyiro, jina langu limeshapitishwa. Nichukue fursa hii kwa kweli kumshukuru sana Dr. Steve Meyer kwa mambo ambayo anayafanya hapa. Hiki kijiji alianzisha yeye kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji cha Mbuguni, na mnavyoona pamestawi. Kijiji kina watoto yatima, lakini pia STEM inakuza watoto ambao wako disadvantaged na kuwasomesha na kuwakuza na kuhakikisha kwamba wanasoma kwa kiwango cha juu ili wakawe viongozi. Huwa wanachagua kwenye wale watoto ambao hawana uwezo lakini wanasomesheka, wanawachukua, wanawasomesha na kuhakikisha kwamba wanakuwa watu, wanakuwa viongozi. Kwa kweli ni minister ambayo inafanya mambo makubwa sana kwa society ya kwetu. Nawashukuru kwa mambo ambayo amefanya. Kama mnakumbuka mwaka juzi kuna gari lilianguka kule Karatu ikiwa na watoto 35, wakabaki wakapona watatu, lakini walitoka hapo wakiwa mahututi. Walihakikisha kwamba wamewasafirisha kuwapeleka Marekani, wale watoto wakaenda wakatibiwa wakapona. Ndio maana wale watoto wanaitwa Miracle Kids. Kama ulivyosikia alisema kwamba Miracle Kids wanaendelea vizuri. Wanasoma hapa jirani hapa kuna Star High School. Na walitoa mfano yule ambaye aliumia sana katika uti wa mgongo, lakini anatembea sawa sawa kabisa na anaweza hata akapiga mpira. Alitoa mfano huo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wale watoto wanaendelea vizuri ni kwa sababu ya huruma tuseme. Hawa wanafanya kazi, wanashirikiana na Samaritan Purse. Na ndio maana walitoa ndege ikaja ikachukua wale watoto wakapelekwa Marekani, wakaenda wakatibiwa na kuwarudisha hapa. Okay. Ni kama dola milioni 2 value ya au msaada.
Dr. Magufuli was supportive and helped with the Miracle Kids. If it wasn't for his assistance, The Miracle Kids may not have even survived, and I can guarantee that little Doreen would never have walked.
Huo ni mfano, ni kwa ajili, yani kwa namna gani ambapo wanajali huduma za afya kwa wananchi, na ndio maana ili tatizo lilipotokea waliweza kulitatua haraka, kufacilitate, yani kufungua njia wale watoto waweze kusafiri. Na niseme kwamba bado serikali ya Magufuli inaendelea kufanya kazi zake vizuri, na kwangu mimi niseme kwamba tuko kwenye mchakato sasa hivi kwa jinsi ambavyo kazi ndani ya sekta ya afya zimefanyika, kwa jinsi ambavyo kazi katika sekta ya miundombinu zimefanyika, kwa jinsi ambavyo ilani ya uchaguzi kwa ujumla ilitekelezwa, mimi nasema tumpe kura zote za ndio Dr. Magufuli kwa kipindi ambacho kinakuja. Lakini pia mtoe kura zote za ndio kwa Chama cha Mapinduzi ambacho rais ni mwenyekiti. Kwa maana hiyo, hizo kura ninazosema tumpe rais, maana yake tumpe CCM, maana yake ni kura za rais, za wabunge na madiwani.
Miracle Kids were a great example. Sometimes I know that the people of Tanzania accuse the government of being pole, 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 very slow. But if it were not for Mama Sumai and the government, President Magufuli and their assistance in visas, passports, clearance, and helping us, the Miracle Kids would have probably perished at Mount Meru Hospital. But again, a great example of a private-public partnership where the government came alongside of us and did their part, we did our part, and in the end, everyone wins. So I just wanted to make that acknowledgement that the Miracle Kids, everyone talks about Dr. Steve and STEM and Samaritan's Purse, but it started with the current government of Tanzania that made everything happen, and so we want to thank them as well.
Sasa hicho tu alisema Sumai, lakini sio Sumai, ni Samia Suluhu. Mmemsikia mkurugenzi wa STEM kwamba ameshukuru serikali ili respond very fast na kuhakikisha kwamba wale watoto wanaondoka bila kucheleweshwa. Kama ilikuwa kwamba serikali ingesuasua kwenye hili jambo, wale watoto wange paralyze pale, wangeweza wakafa pale. Lakini kwa kweli na mimi nichukue nafasi hii pia kushukuru serikali kwa jinsi ambavyo ili act haraka haraka na kuhakikisha kwamba masuala yote ambayo yalikuwa yanahusu usafirishaji wa wale watoto kutoka Tanzania kwenda Marekani unafanyika haraka, kufacilitate, yani kwa maana ya kwamba passports and everything ilifanyika kwa haraka, haijapata kuonekana. Passport zilitoka kwa siku moja, jambo ambalo linachukua kama wiki. Lakini siku moja passport zinatoka, application na kupelekwa na kutoka passport, watoto wakaondoka.
Tuwashukuru kwa vifaa ambavyo wameweza kutupatia, tumshukuru. Lakini nisemee zaidi kuhusiana na nini ambacho tunategemea kuendelea kufanya, kutumia vifaa hivi, kutumia wataalamu wetu. Cha msingi tunachotaka kutengeneza ni mfumo wa huduma kuanzia ngazi ya chini, kwa maana ya kituo cha afya, zahanati, mpaka kupanda ngazi ya mkoa, kuwe na mfumo mzuri wa huduma ule wa rufaa. Kwa hiyo utaona msaada ule wa STEM unagusa eneo la kituo cha afya Mbuguni, unagusa hospitali yetu ya wilaya pale Meru, hospitali ya halmashauri ya Meru, lakini unaenda kugusa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo utaona ni mpangilio mzuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vifaa hivi, na tunaahidi vile vifaa ambavyo vimekuja, basi wale watumishi wetu watavitumia kwa manufaa ya jamii nzima.
We're really excited to announce we're going to start not just one, but continual, maybe 4, 5, 6, 7 times a year, the same group that will come in and they're focused on doing medical outreach to the most neediest people in the areas. They will buy the pharmaceuticals here, so we won't be importing anything. We'll be helping the economy.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759021432. WhatsApp ni 0768782055 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.